Jana tulianza kuzungumzia uakifishaji. Tukasema kuakifisha ni kutia alama katika maandishi ili maandishi hayo yalete nini? Maana. Na tulizungumzia matumizi ya nukta. Pia tulikuwa katikati tukizungumzia matumizi ya kipumuo au mkato au koma. Tulisema kwanza ni kutenganisha sentensi ndefu, si ndio? Ni kipumuo kifupi. Nikakwambia uandike kipumuo kifupi pale. Nikakwambia visishi, tulizungumza baada ya visishi, baada ya maneno kama vile ndio au la, baada ya nomino ambayo inazungumziwa moja kwa moja tulizungumzia. Pia unafungia kabla hujatoa ufafanuzi. Kuhusu uvishanzi, sasa hivi sitaki uzungumzie. Iwapo utaulizwa kwenye mtihani usizungumzie vishanzi kwa sababu nitakufunza kidato cha tatu, nilikuambia hivyo. Pia kipumuo hutumika katika kuandika tarehe. Hapo umeambiwa ni tarehe ngapi? Februari tarehe ngapi? Mwaka wa 2018. Vizuri sana. Kwa hivyo unaandika tarehe. Pia kipumuo hutumiwa katika usemi halisi kutenga maneno yaliyonukuliwa na yule ambaye aliyasema. Unaambiwa Paulo alisema, unaweka koma. Nashukuru sana kwa msaada wako. Wakati wote kumbuka maneno ambayo yamesemwa. Usemi halisi ni maneno ambayo yametoka kwa mtu moja kwa moja. Na maneno haya wakati wote hata akianza katikati ya sentensi lazima uanze kwa herufi kubwa. Nitakufunza ukifika kidato cha pili. Kwa hivyo Paulo alisema, lazima uweke koma. Kwa hivyo unatenganisha maneno yaliyosemwa na yule ambaye ameyasema. Pia kipumuo hutumiwa katika barua baada ya mtajo au salamu. Ndugu mwalimu, unaweka nini? Kipumuo. Au unasema kwa bwana au bi, unaweka nini? Kipumuo pale. Pia hutumiwa katika uandishi wa anwani. Shule ya Kitaifa ya Songa Mbele, unaweka koma. Sanduku la posta 15 ndio unaweka nini? Koma. Kumbuka sanduku la posta kwa sababu imefupishwa, unaweka nini? Unaweka kikomo au nukta. Bujumbura, baada ya Bujumbura unaweka kitone. Pia inatumika kutenganisha nambari zenye tarakimu 4 kama zile pale nambari. Pia hawajaongezea hapo, kipumuo hutumiwa kutenganisha fedha. Ukiandika 1000, si unaandika nambari moja alafu unaweka kipumuo, si ndio? Alafu unaweka sufuri ngapi? 3. Ukiweka 10,000 unaandika 10, unaweka kipumuo alafu sufuri ngapi? 3. 100,000, 100,000 unaandika 100, si ndio? Unaweka koma kisha unaweka nini? Sufuri 3. Milioni 1 unaweka koma, si ndio? Sufuri 3 koma alafu sufuri zingine 3. Inakuwa milioni. Vizuri. Kisha kutoka pale tunaenda nukta mkato. Nukta mkato pia huitwa semicolon. Kwa Kiingereza inaitwa nini? Semicolon. Vizuri sana. Kwanza inatumika katika kutenganisha maneno katika orodha. Kabla hatujaendelea hata nimesahau. Ukiwa shule ya msingi uliambiwa kipumuo pia hutumiwa katika kutenga maneno katika orodha. Unasema nilienda sokoni kununua maharagwe, unaweka koma, si ndio? Unaweka kipumuo. Ukanunua nini tena? Sukari, unaweka nini? Kipumuo. Aha. Ukanunua nini tena? Maembe, aha. Koma. Ukanunua nini tena? Ndizi na maziwa. Vizuri. Kwa hivyo wakati sasa tunazungumzia nukta mkato au semikoloni, kwanza inatumika kabla ya kutenga maneno katika orodha. Angalia sentensi pale, tusome hiyo sentensi kwa pamoja. Watalii.
Watalii hupenda kuizuru nchi ya Kenya ili kuwaona wanyamapori kama simba, nyati, swala, chui, kifaru, tumbili na wengineo.
Vizuri sana. Kwa hivyo kabla hujaanza kuorodhesha unaweka nini? Semikoloni. Pia nukta mkato hutumiwa kuunganisha mawazo mawili tofauti katika sentensi. Mawazo yanakuwa ni mawili tofauti, lakini sehemu ya kwanza inafafanua sehemu ya pili.
Tusome huo mfano
Mwanafunzi yule anasoma. Anasoma kwa vile anataka kujijengea mustakabali wake.
vizuri sana. Kwa hivyo unaona ile sentensi ya pili inafafanua nini ile ya kwanza kuhusu yule nani? Mwanafunzi. Kwa hivyo pale katikati unaweka nukta mkato. Kwa sasa usijue kutenganisha vishanzi. Vishanzi nitakufunza kidato cha tatu, nimekueleza. Nne, kuna nukta pacha. Jana tulisema kuna alama ngapi za uakifishaji? 17. Vizuri. Nukta pacha pia huitwa koloni. Kwanza hutumika kutenganisha saa na dakika. Saa hapo inasema ni saa ngapi?
Saa 2:30.
Saa 2:30 asubuhi. Pia kuonyesha mafungu ya Biblia au msahafu. Unasema ni Mathayo hata mlango wa kwanza mstari wa 18. Si kifungu tu, pia mtu husema mlango. Si ni sawa? Pia tumesema kuhusu mafungu ya Biblia au msahafu. Pia kutenga mada kuu na mada dogo. Soma mada hapo ni gani?
Uakifishaji, alama za mtajo.
Vizuri, unatenga mada ambayo ni kuu, hapa ni uakifishaji. Na sasa tunasoma kuhusu nini? Nukta pacha. Katikati unaweka nukta pacha. Pia katika kutanguliza maneno ya msemaji katika tamthilia, mahojiano, dialojia. Tamthilia, utasoma tamthilia ya Bembea. Wale ambao walikamilisha kidato cha 4 walisoma Kigogo, si ndio? Aha, na hapo awali walisoma nini? Mstahiki Meya. Kwa hivyo hapa mfano huu umetolewa hapa ulikuwa mfano wa Kigogo. Wakati unaandika mahojiano wakati mwingi yanahusu maswali na majibu, na dialojia ni watu wanazungumza au mazungumzo. Ukitenga wahusika na yale ambayo wanasema, unatumia nini? Koloni. Unatumia nukta pacha kitenga hao. Kwa mfano tusome hapo Ashua,
Ashua, la, hawezi.
Majoka.
Siwezi mimi, naweza.
Haya, pia hutumiwa kuandika barua rasmi. Katika kuandika barua rasmi, wakati unaandika ile barua kwa sababu gani? Unatofautisha mintarafu na ombi la kazi. Unaandika ile barua rasmi kwa nini? Au wakati mwingine unaandika yahusu au kuhusu. Kwa hivyo pale mintarafu alafu ombi la kazi ya ualimu. Pia kuandika tawasifu. Tawasifu kwa Kiingereza ni ile unasikia watu wakisema CV, curriculum vitae. Wakati wote kila mtu hapa unapaswa kujua kuandika iwapo utaenda kutafuta kazi. Unaitishwa wakati wote, ambayo inajumlisha kwanza jina lako, umezaliwa wapi, jinsia yako, umesoma sehemu zote umesoma. Iwapo kuna sehemu ambazo umefanya kazi pia unaweka pale. Nitakufunza kuandika tawasifu kazi baadaye. Kwa hivyo wakati unaandika, utakuandika ile tawasifu, maelezo ya kibinafsi, ukitenga, ukitoa ufafanuzi wa yale maelezo ya kibinafsi unatumia sema tu kuandika tawasifu. Kwa mfano pale tumepewa maelezo ya kibinafsi, tusome kwa pamoja. Jina
Jina Juma Mrisho. Bwana, mume, kuzaliwa Machi 20 mwaka wa 1978. Nambari ya kitambulisho
moja.
1213129 8.
Vizuri. Kwa hivyo hapo unaandika tawasifu kazi. Pia nukta pacha hutumiwa kuandika ufafanuzi. Unafafanua kauli fulani. Kwa hivyo tusome ule mfano, majambazi.
Majambazi walikuwa na nia moja tu, kupora pesa.
Vizuri. Kwa hivyo unafafanua pale. Pia inatumika katika kuandika barua pepe. Barua pepe au mdahalishi. Barua pepe inaitwaje kwa Kiingereza? Email. Si unajua email? Unatenga pale. Unasema barua ile pepe imetoka kwa nani? Kwa Fatuma Mlachake@yahoo.com.
Unaenda kwa nani? Kwa patrickmandila@gmail.com, si ndio? Na mada ni nini? Ualishi. Kwa hivyo kutenga pale, ukisema tu nukta pacha inatumiwa katika kuandika barua pepe. Unaweza tu andika kutoka kwa na unaandika Fatuma Mlachake @yahoo, si lazima uandike zote tatu, si ni sawa? Ukitoa ule mfano. Pia mwisho nukta pacha hutumiwa kuandika ratiba ili kutenga sana matukio. Ratiba huandikwa kabla ya tukio ili kujua tukio vile mambo yatakwenda. Wakati mwingi unaona kwenye mazishi, si ndio? Mna ratiba ya siku ya mazishi, una ratiba pia ya siku ya harusi. Kuna ratiba pia ya siku ya wazazi wapi? Shuleni. Kwa hivyo wakati unatenga sana tukio, unaweka pale katikati nukta pacha. Saa 2 asubuhi hadi saa 2:15 asubuhi kutakuwa na nini? Vizuri, rais kuwasili uwanjani. Na saa 2:15 hadi saa 4 asubuhi
Hotuba kutoka kwa Rais.
ni hotuba kutoka kwa rais. Kwa hivyo unatenganisha sana tukio. Haya, tano, kuna kiulizi au kiulizo. Kwanza inaonyesha swali. Si unajua inaonyesha swali? Haya, tusome ule mfano.
Kwa nini sisi huwaleta watoto shuleni?
Vizuri. Kuonyesha kuuliza swali. Pili, kuonyesha jambo linatiliwa shaka. Yaani huna uhakika wa jambo, una shaka nalo. Una shaka nalo. Tusome ule mfano.
Unasema kwamba Kadiri ndiye aliyempachika mimba mkewe Suleimani? Abdi alisema.
Una shaka padre, amempachika mimba. Pia hutumika kuvuta hisia za mtu. Inavuta zile hisia zako, yani inataka yani zile hisia zako zionekane. Unahisi nini? Je, unahisi uchungu? Je, unahisi furaha kuhusu yale ambayo utaambiwa? Tusome ule mfano.
Wasichana ndio waliong'ara katika matokeo ya mtihani wa kitaifa wa mwaka huu, sivyo?
Si ndio? Unataka kujua vile anahisi. Kwa hivyo unataka hisia za mtu kukusudiwa, unavuta zile hisia za mtu mwingine. Pia katika maswali balaha. Maswali balaha ni yale maswali ambayo hayahitaji nini? Majibu. Maswali balaha hayahitaji majibu. Wakati mwingi maswali balaha yanaulizwa ili kusisitiza. Na wakati mwingi utaona, kwa mfano unafua. Ukifua mtu aje pale akwambie unafua, wewe unaanza kumwambia nalia. Umekasirika. Hilo ni swali la balaa, hupaswi kujibu. Anasisitiza tu kile unafanya nini? Unasema. Mtu akiingia hapa aseme, "Oh, mwalimu unafunza." Sipaswi kusema chochote. Halihitaji jibu. Unanyamaza tu, inaitwa swali la balaa. Wakati tunaanza kusoma vitabu teule, riwaya ya Bembea ya Maisha, samahani ni tamthilia Bembea ya Maisha, riwaya ya Nguu za Jadi. Tutasoma mambo haya ya maswali ya balagha ambayo hayahitaji majibu, utaona bainifu. Kisha kuna alama hisi. Alama hisi inaitwaje kwa Kiingereza? Ingia. Inaitwa exclamation. Kwanza hutumiwa kuonyesha hisia mbalimbali. Hisia za mshangao, hisia za nini? Za uchungu, si ndio? Za mshangao. Kwa hivyo unatumia alama hisi. Na baada ya alama hisi, ukianza kuandika baada ya alama hisi lazima uanze kwa herufi kubwa. Kwa sababu si unaona kitone pale chini ya alama hisi. Pia hutumika kuonyesha amri au sharti. Amri ni kulazimisha, ni lazima, ni kulazimisha. Unaambiwa kachezeni, lazima uweke alama hisi baadaye. Nyamazeni, lazima uweke nini? Unalazimisha. Kisha kuna mshazari. Ukipenda uite mkwaju. Kwa Kiingereza unauitaje? Stroke. Stroke. Kwanza inatumiwa kuandika akisami.
Akisami mnazihitaji kwa Kiingereza fractions. Ndio akisami. Pia katika kuandika uandishi wa tarehe unaweza kutumia mshazari. Hapo ni tarehe ngapi?
22 11 2016.
Mwezi wa mwaka 16. Vizuri. Pia kuonyesha maneno mawili yenye maana sawa. Haya, tusome ule mfano.
Makiwa, yatima, wanahitaji kuonyeshwa mapenzi.
Kwa hivyo makiwa na yatima ni maneno yenye maana sawa, si ndio? Pia hutumiwa kuleta maana ya au. Tusome ule mfano.
Katika mtihani utahitajika kuwa na kalamu, rula.
Kalamu au rula. Inaleta ile maana ya au. Pia katika kumbukumbu. Ulifunzwa shule ya msingi kuandika kumbukumbu? Kumbukumbu nitakufunza. Kumbukumbu zinaandikwa ni kumbukumbu za mkutano. Unaona pale unaambiwa ni kumbukumbu ya kwanza katika kikao cha pili mwaka 2017. Na hapa kumbukumbu ya kwanza ni kufunguliwa kwa mkutano. Kisha kuna kistari kifupi. Kwanza kistari kifupi kinatumiwa kutenganisha silabi. Wakati nikikwambia tenga silabi katika neno lima, unaweka kistari kifupi katikati, ni kutenga silabi. Kwa mfano pale wakati mwingi kwenye insha ukiandika neno unaweza kuwa haliwezi kamilikia kwenye mstari wa kwanza. Kwa hivyo unaenda ule unafuata. Unapaswa kuweka kistari kifupi. Mfano ninaenda shule ni kusoma. Si umeona pale ameweka kistari kifupi? Pia kistari kifupi hutumiwa kuonyesha silabi za neno. Kwa hivyo pale ya kwanza ilikuwa kuonyesha neno linaendelea katika mstari unaofuata. Pili kuonyesha silabi mwalimu. Umeweka kistari kifupi. Pia kutanguliza mzizi wa neno. Mzizi wa neno ni sehemu kuu ya neno. Wakati unaandika eupe, kali, eusi. Pia kutenganisha maneno ambayo ni pacha, yaani huitwa nomino ambata. Unazitenga kwa kutumia kistari kifupi. Kwa mfano pale fasihi linganishi, isimu jamii, kidhibiti mwendo. Hata wakati mwingine unaweza tenganisha nomino ambata kama vile askari, kanzu, bata. Unaweza kutenga hizo zote ni nomino ambata. Nomino mbili zimeambatanishwa, zimeletwa pamoja, si ni sawa? Zikaunda neno moja. Pia kuandika tarehe. Leo ni tarehe ngapi? 20. Hapo tumeambiwa leo ni tarehe ngapi?
20 mwezi wa 11 mwaka wa 2016.
Ukitenga tarehe hivyo unaona umetumia kistari kifupi. Pia kutenganisha muda fulani katika miaka. Hapo tunaambiwa kutoka mwaka wa 1939 hadi.
1945.
Vizuri. Pia kuunga baadhi ya maneno ya asili ya kigeni. Unaunganisha baadhi ya maneno ya asili ya kigeni kama vile Idul Fitri. Ile ni Idul Fitri. Ukiandika Idul Fitri unaandika kwa kutumia kistari kifupi. Pia kuonyesha sauti ambayo imevutwa. Wakati mwingi unaweza kuvuta sauti iwapo tuseme umelewa ama wewe ni mgonjwa, si ndio? Neno pale limevutwa ni lipi? Oye. Kisha pale kuna kistari kirefu. Kistari kirefu hutumiwa kutoa maelezo zaidi, yani kufafanua. Tusome ule mfano.
Alinunua matunda, maembe, machungwa na matango.
Kwa hivyo ni kufafanua kwanza, unaambiwa yale matunda alinunua ni yepi. Pili ni kuonyesha mabadiliko ya ghafla. Yanaweza kuwa ni mabadiliko ya wazo lako au maoni yako. Haya, tusome mfano.
Mwambie Wekesa aende, la Njia.
Kwa hivyo mbadilisha mawazo. Ulikuwa unataka aende lakini unasema la. Sasa hutaki aende, si ndio? Kwa sababu atapotea njia. Kwa hivyo unatenganisha kwa kistari kirefu. Kistari kirefu ni kirefu kidogo, ni mara mbili ya kistari kifupi, si ni sawa? Kisha kutanguliza msemaji. Kwa mfano, tusome ule mfano.
Sijui ni nani aliyeshinda tuzo. Kibwana.
Kwa hivyo unatanguliza msemaji pale. Sijui nani aliyeshinda tunzo. Yule anasema maneno hayo ni nani? Ni Kibwana. Unaelewa? Pia kuonyesha kuwa maneno yanayofuata yanaeleza wazo la swali kwa maneno tofauti. Maneno yanayofuata yanaeleza wazo la awali, si swali, yanaeleza wazo la awali kwa maneno tofauti. Haya, tusome mfano.
Kwa hayo mawili utapata moja, hupelekwa ziara.
Kwa hivyo hapa unaonyesha kuwa maelezo hayo ni tofauti na yale ya kwanza, au unaeleza yale maneno ya kwanza kwa kutumia yale ya pili. Unaweza kueleza hivyo, lakini nataka ujue zile za tatu peke yake. Kisha kuna mabano au huitwa pia paradesi au vifungo. Kwenye mtihani huwa waleti mabano, wanakuambia paradesi au vifungo sana. Vinaitwaje kwa Kiingereza? Brackets. Kwanza ufungia neno lenye maana sawa. Tusome ule mfano
Pemba alipozaliwa, wazazi Wavyele wake walifurahia sana.
vizuri. Kwa hivyo kuonyesha neno lenye maana sawa, wazazi pia ni wavyele. Pia kufungia tarakimu. Pale tunaambiwa ni mwaka gani
1977.
hadi
1900.
84. Vizuri. Pia kufungia maelezo ambayo ni kauli ya mtu, ni maoni ya mtu. Ni vile mtu anahisi. Kwa hivyo walimu wetu,
Walimu wetu na ni wengi kweli kweli, wanatujali sana.
kwa hivyo unaona yale maoni yake kuwa walimu wao ni wengi tu, si ndio? Kutoa maelezo zaidi kuhusu neno au maneno yaliyotangulia. Wakati maelezo zaidi au unafafanua zaidi. Tusome ule mfano, shangazi yangu, shangazi yangu samahani.
Shangazi yangu anapenda siasa sana, anaishi Malava.
Unatoa maelezo zaidi. Ungesema tu shangazi yangu anaishi Malava, lakini unatoa ufafanuzi. Anapenda nini? Siasa sana. Pia kufungia maelekezo ya jukwaani katika tamthilia. Maelekezo ya jukwaani, au wakati mwingine tunasema unafungia ishara. Ishara au hisia katika tamthilia. Nimekwambia tutasoma tamthilia ya Bembea ya Maisha, si ndio? Kwa hivyo wakati ambapo kuna mazungumzo au unaandika dialojia au tamthilia jukwaani, wakati mwingi kuna maelezo ambayo yanawekwa kwenye mabano. Yale ambayo huwezi ukaona, mambo ambayo huwezi ukaona na utayaandika, yameandikwa kwenye tamthilia au yameandikwa kwenye dialojia, yanawekwa kwenye mabano. Ishara. Kwa mfano Mulwa, tusome.
Mulwa kwa mkewe, matanga haya ni ya nani? Masika. Kimya.
Sasa mmenyamaza, mtu akikosea nyinyi mnanyamaza, mnaangalia, nyinyi ndio walimu. Vizuri. Mulwa, tuanze Mulwa.
Mulwa kwa mkewe, matanga haya ni ya nani? Masika. Kimya. Ni ya shangazi wa amu wa babu yake mama wa mke wangu.
We? Unaona amenyamaza kwanza alafu akaanza kumueleza shangazi wa amu wa babu yake mama wa mke. Wewe umeandika tofauti. Matanga ni ya nini? Ni ya nini?
Pia kufungia nambari. Si unafungia nambari kwa kutumia paradesi. Angalia pale A, B, C, B, unaandika kirumi moja, kirumi mbili, unafungia kwa kutumia vifungo. Tuko ya ngapi sasa? 11. Si tuko ya 11? Kibainishi au nini? Ritifaa. Pia huitwa nini? King'ong'o. Kuonyesha sauti za ving'ong'o kama vile nini? Kung'ang'ana kwa kulimfikisha ng'ambo. Vizuri. Kuna maneno mengi sana ya ving'ong'o. Wacha ng'ambo na kung'ang'ana. Kuna maneno yapi mengine? Ng'ombe, ng'arisha, mang'amung'amu. Si ni sawa? Kuonyesha silabu inayotiliwa mkazo. Au hapa ndio nasema kuonyesha shada, si ndio? Pale kuna kuunge, barabara, barabara. Ukisema barabara ni sawa sawa, barabara ni njia kuu, si ni sawa? Pia kuonyesha sauti, silabi au tarakimu imeachwa. Na unatumia ritifaa sana wakati ukionyesha tarakimu imeachwa katika herufi au tarakimu, au wakati mwingine utapata inatumiwa sana katika ushairi. Badala unasema siniudhi badala ya usiniudhi, umeacha nini sauti pale. Unaandika ritifaa 50 hadi 55 kwa maana ya mwaka 1950 hadi 1955. Kisha 12 kuna herufi kubwa. Kwanza herufi kubwa hutumika katika uandishi wa anwani. Wakati unaandika anwani za vitabu, pambazuko la sarufi, si unaona unaanza kwa herufi kubwa. Magazeti na majarida, ukiandika Taifa Leo, angalia ile ta na la. Filamu, vionja mahakamani, unaanza kwa herufi kubwa. Pia mwanzoni mwa usemi halisi, nilikwambia hata usemi halisi ukianza katikati lazima uanze kwa herufi kubwa. Paulo alisema, unaweka nini? Koma, alafu endelea kusoma mfano huo.
Nashukuru Mungu kwa msaada wako.
Kuna watu hawasomi wako tu. Haya, pia mwanzoni mwa sentensi, tusome mfano wa mwanzoni wa sentensi.
Walimu wamemaliza mgomo.
Vizuri. Pia hutumika herufi kubwa katika kuandika vifupisho vya maneno au majina ya watu. Kwa hivyo sanduku la posta unaandika sa la pa au Mandila B P, B pa. Ba na pa. Pia mwanzoni mwa neno la kwanza katika mtajo na hitimisho katika barua. Wakati unaandika kwa mpenzi, badala ya kwa, ukianza kwa mpenzi nani, unaanza ile kwa kwa herufi kubwa. Ukisema mpenzi cha urembo, unaanza mpenzi kwa herufi kubwa. Kwa hivyo hapo ni katika mtajo wa barua. Pia pale katika hitimisho ukiandika wako wa moyo, ile wako inaanza kwa herufi kubwa, ile wa. Au unasema wako mwaminifu, si unaona wa inaanza kwa herufi kubwa. Pia herufi kubwa huandikwa baada ya alama hisi. Si nilikwambia? Ukiandika ala, si kuna alama hisi, unaanza maneno ambayo yatafuata yanaanza kwa herufi kubwa. Tusome ala.
Kwa nini hutaki kumsalimia nduguyo?
Hilo ni jambo la kushangaza. Pia hutumika mwanzoni mwa majina maalum au tunaziita nomino za pekee. Nikikufunza aina za nomino, utapata kuna nomino za pekee ambazo ni mahususi. Watu kama vile nani?
Zuhura, Rehema, Amani.
Nani mwingine? Makabila kama
Mjaluo,
na Mnandi. Vizuri. Tusome kwa pamoja. Lugha kama nini?
Kiluhya, Kiteso, Kiregoria na Kipokot.
Dini kama vile,
Kikristo, Kiislamu, Kihindi, Kihindu na mengine ya Msambwa.
madhehebu kama vile
Katoliki, Orthodox, Wasuni na Washia.
Katoliki, Orthodoksi, si ndio? Uprotestanti, Wasuni na Washia. Sayari kama vile zipi?
Zebaki, Zuhura, Dunia, Mirili, mistari, zohari, sateni, kausi na utalii.
Kuna vile miswada au stakabadhi kama vile Azimio la Arusha, inaitwa Arusha Declaration. Pia katika kuandika vivumishi au vielezi vinavyotokana na nomino za pekee kama vile kiganda, Mustafa.
Amevaa kiganda.
Kiganda, kucheka.
Kizungu hakukumfanya ahusishwe na wazungu.
Kucheka kizungu hakukumfanya ahusishwe na wazungu. Milima kama vile mlima,
Mlima Rwenzori, Mlima Kenya na Mlima Elgon.
mito kama vile ni ipi?
Tana, Sondu, Miriu, Athi na Nandi.
Maziwa kama vile yapi?
Victoria, Bogoria na Naivasha.
Bahari kama zipi?
Hindi, Atlantiki na Bahari ya Shamu.
Siku za wiki kama vile,
Jumatatu, Alhamisi na Ijumaa.
miezi kama
Machi, Oktoba na Disemba.
Haya, pia baada ya miezi kuna raia kama vile
Wakenya, Wajerumani na Waganda.
Mungu. Mungu pia huitwa nani?
Mtegemezi, Mola, Rabuka, Rabana.
Majengo kama vile,
Jumba la Nyayo, makavazi ya kitaifa.
barabara kuu kama vile.
Barabara ya Thika na barabara ya Mombasa.
Vizuri sana. Kisha kuna nukta za dukuduku au huitwa mdokezo. Na nukta za dukuduku usianze kuweka vitone pale 100. Vitone ni tatu tu peke yake, tatu. Kwanza huonyesha kuwa maelezo yameachwa. Kwa mfano, mla ni mla leo, alafu hawajakamilisha, si ndio? Au wameweka alama za dukuduku ishia wapi? Ukingoni. Maelezo yameachwa. Na pili, kuonyesha kuwa usemi umekatwa. Nilikuwa ninakueleza kuwa wali. Kwa hivyo unakata usemi, labda ule mwingine alikuwa anakukata kalima, yani anataka kuzungumza kabla hujamaliza. Kisha kuna kinyota. Kinyota hutumiwa kuonyesha kosa, kosa la ijayo, yani umeendeleza vibaya, bad spelling, si ni sawa? Angalia neno pale jambazi, aliyeuawa jana ni mrefu, badala ya kusema aliyeuawa, si ndio? Kuonyesha kosa la sarufi pia. Nelima amekuwa haraka, amekuwa iandikwi hivi, kukua ile ya kimo ni amekuwa, si ndio? Kuonyesha pia ufafanuzi umetolewa pale chini. Wakati sana kwenye vitabu vingine unaambiwa kuwa pale chini ya ukurasa kumetolewa nini? Ufafanuzi wa maelezo hayo. Pia wakati ambapo unaweka kinyota kuonyesha matumizi ya neno geni au neno la lugha tofauti, na mwisho kuonyesha tahadhari, unatahadharishwa. Kisha kuna herufi nzito. Herufi nzito sana utazipata kwenye maandishi. Kwanza kuonyesha mada, kama vile mada gani hapo? Mada au utangulizi au anwani za sehemu. Kuonyesha vichwa vya sura, kama sura ya vichwa vya gazeti, kama gazeti lipi?
Tano. Orodha ya katika shughuli.
Vichwa vya gazeti. Anwani za vitabu, kama kitabu kipi?
Shamba la wanyama.
Anwani za makala, kama makala yapi?
Yaliyotendeka.
Pia kuonyesha kukolezwa kwa viambishi au maneno yaliyoteuliwa. Tusome pale majibu.
Majibu yote yaandikwe katika lugha ya Kiswahili.
Pia kuandika tahadhari, unatahadharishwa kuna nini pale?
Mbwa kali.
Na mwisho kuna alama za mtajo au nukuu. Nukuu zinaweza kuwa mbili mbili au moja moja. Wakati unafungia maneno ya kigeni kama mokimo au githeri, unaweka nukuu moja, si ni sawa? Wakati unaandika anwani ya makala Taifa Leo, unaweka nukuu moja. Hata Zilizala Uwanjani unaweza kuweka nukuu mbili. Kuonyesha neno lina maana nyingine, chai. Ukionyesha lina maana nyingine unaweka nukuu, ina maana ya hongo au gadhogo. Pia kuonyesha neno ambalo halijakubaliwa katika lugha.
Sonko haijakubaliwa katika lugha. Pia unanukuu katika kitabu kuonyesha kitabu ambacho umenukuu. Ukirejelea shamba la wanyama, jadili ufaafu wa anwani, unaweka nukuu. Na mwisho kuonyesha maneno halisi ya mzungumzaji katika usemi halisi. Si unasema hivyo? Unanukuu. Mwalimu alisema nini?
Bidii huleta mafanikio.
Vizuri. Na